Karibu.
Halo rafiki yangu, upo na Ulavo Madini hapa kutoka Tanzania. Leo nakuletea bonge la tutorial mpya kabisa ya programu mpya nataka tuongelee sasa hivi ni upande wa 3D. Leo nakuletea programu ya kwanza kabisa ya 3D ambayo itakuwa ni Blender. Ni programu ambayo ni bure, unaipata ukienda ukitafuta katika internet, andika www.blender.com pale utaidownload. Ni program ndogo sana, unaweza ukaitumia katika kompyuta yako, yani haitakuchukua hata muda wote kudownload, si haitakuchukua muda mkubwa hata kama unatumia internet zetu hizi ambazo ni za kishenzi kisenzi. Jamaa, internet zetu bwana zinakuwa zina speed mitandao sijui, lakini utaipata kwa sababu ina ukubwa wa, itakuwa na ukubwa gani? Ngoja tuangalie. Hii hapa. Personalize tena, I don't want that. Blender properties, megabyte 300, megabyte 300 ndogo hizi, kwa sababu program zingine unashangaa ni majibi na majibi na majibi. Kama kwa mfano ukitaka uguse upande wa Maya kule, program ina majibi kibao. Ukigusa upande wa Cinema 4D pale, kama ukichukua hybrid unapata pale ina majibi 7 huko, yani kuja download ikaisha. Labda demo inakuwa na GB 2, ambapo demo vitu vingi haifanyi. Lakini Blender inakuja ni bure, ina megabyte 300 hizi, inafanya kila kitu complete, haikutesi. Basi nenda uipate programu yako ya Blender, kisha nifate. Hii ya kwanza itakuwa ni introduction tu, ijue Blender. Alafu nafasi ya pili itakayokuja nitakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza title nzuri. Jamani, maana yake ninajua unawaza vipi hapa Ulavo akishaanza hapa maandishi yake yanakuwa yapo katika hali fulani, yanatembea katika mjengo. Ukiwa na Blender 3D unaweza ukatengeneza. Na iwapo utanipenda na nikishawishika, kama mtakuwa mmesubscribe, mmelike, kitakachokuja kufuata ni kwamba nitajikuta na wafundisha ndani ya Blender unaweza ukafanya vipi, unaweza ukajengaje nyumba, unaweza ukatengenezaje gari, unaweza ukamtengenezaje roboti, unaweza jamani, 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 Ulavo Madini. Karibu nifuate. Moja kwa moja naanza kwa kufungua Blender. Wakati mwingine zipo zingine ambazo unaweza ukainstall icon ikatokea hapo, uka double click tu kwenye icon ukafungua kama Blender. Na zipo nyingine ambazo zinakuja kama faili hivi, unakuja ndani humu unabonyeza Blender, inafungua Blender moja kwa moja. Ukishafungua hii ndio display yetu ya Blender 3D. Watu wanajiita Mr 3D. Kwa nini msimuite Ulavo Mr 3D? Kwa sababu yeye ndo anadili na 3D. Sio wengine anajiita 3D. 3D what? Don't like it. Fine, lakini hamna noma. Unakuja una click katika eneo kwa upande wa kushoto mwa mount yako, eneo hilo jeupe, basi kale kalagu kalikokuwa kanaonekana juu katatoka, lakini ndani tutaona vitu kama hivi. Hii hapa mpenzi mtazamaji, uki right click unaichagua ikiwa na rangi ya njano inamaanisha umeichagua kwa ku right click kwenye mouse yako. Na kushauri uwe na mouse kwa sababu bila mouse kwa kweli mouse na ni kasa ya kwenye laptop inasumbua sana. Na kama unatumia Mac, nadhani unajua padi zinakuwa ni tofauti. Mimi hapa natumia PC, kwa hiyo utasikia natumia control something, control kitu fulani, lakini kwa Mac pale utakuwa unatumia command. Lakini kuna vitu vingine unaweza ukajikuta unatumia control. Kwa hiyo jaribu ku experience kama utakuwa na Mac na utaangalia. Kwa hiyo uki right click huku ukiwa umeelekeza kasa yako au mouse yako katika hii kidude kilichopo hapa, unakichagua. Iwapo kiweka rangi ya njano juu umekichagua, na unaweza ukakimove. Iwapo ukibonyeza katika upande wa kushoto mwa mouse yako unaweza ukakimove kwa upande wa kufuata mshale wa wa Z, unaweza ukakimove kufuata mshale wa X, unaweza ukakimove kufuata mshale wa Y. Alafu napenda kabisa nikwambie hichi kidude kinaitwa kamera. Kamera yetu ambayo tunakuwa tumeshikilia hapa nje, hichi kidude ndo kamera yetu. Hii hapa ni kitu anakuwekea kiwepo kama mfano. Hii ni cube, tuite tu box. Hili box lipo kwa mfano hapa, lakini kupitia hili box tunaweza tukatengeneza vitu vingi sana jamani, vitu vingi sana. Na sio box tu, tutakuwepo na vitu vingine kabambe kiukweli. Utajifunza vitu vingi ndani ya Blender. Utajifunza vitu vingi sana. Unaweza ukatengeneza nyasi, unaweza ukatengeneza mvua, unaweza ukatengeneza nini. Endelea kunifuata. Ukija ukibonyeza hapa upande wa juu, hili ni jua. Ndani ya hapo ijue Blender tayari umeshaelewa vitu vitatu. Kuna kamera, kuna hii box, kuna jua. Nikibonyeza sifuri ninaona kupitia kamera yangu. Ina maana hapa inakuwa sasa nimeweka jicho langu linachungulia ndani ya kamera. Kwa hiyo kile ambacho kina unakuta kamera imekimulika ndo nitakiona hapa mbele. Nikibonyeza sifuri tena natoka katika hali ya kamera, naona sasa vitu viko nje. Kwa hiyo naweza nikaviseti. Kamera iko mbali, kidude ambacho kamera inaangalia kiko mbali. Ina maana nikibonyeza sifuri hii hapa, kama ikiwa katika hali hii ni sawa sawa ni mtu ambaye yuko pembeni anakuangalia wewe kameramani, na unamchukua yule mtu ambaye labda anaongea katika filamu yako ambaye umemwelekezea kamera. Na hili ni jua letu au taa zile ambazo mnamulika, maana tunajua watu wengine lazima wamulike taa ndio wapate kuonekana. Basi kwa mna, kwa hiyo hii ni taa ya kumulika. Kwa hiyo nikiwa hivi, labda ni watazamaji wamekaa wanaangalia, wewe kameramani upo, watu wako wa kushuti wapo hawa hapa, kameramani wewe upo, jua lako hili hapa ambao ni taa zako hizi hapa, au reflector yako hiyo. Reflector, taa, jua, hivyo ni vitu vyote ambavyo ni vyanzo vya mwanga. Kwa tukishamaliza mpaka hapo, umeshaijua Blender kwa hali kidogo. Lakini ukija ukibonyeza moja, utaona watu wako sasa ambao wanakutazama wako upande gani? Wako upande wa, ukiangalia hapa juu wamekuandikia front, upande wa mbele. Ukija ukibonyeza tatu, right, upande wa kulia, watu waliokaa upande wa kulia ndio wanakutazama. Ukija ukibonyeza saba, watu waliokaa angani kwenye ndege ndio wanakuangalia, unaona wamekuandikia top. Ili ukibonyeza control saba, ni watu waliokaa chini wanakuangalia kutoka chini, labda ndani ya maji. Ukija ukibonyeza control 1 moja, unakuja unaona ni watu ambao wako back, upande wa nyuma yako. Ukija ukibonyeza control pamoja na tatu, utaona ni watu ambao wako upande wako wa kushoto. Baada ya hapo tayari umeshajua kwamba una uwezo wa kuangalia peji yako hii ya humu ndani, una uwezo wa kuiangalia pande zote, upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa juu, upande wa chini, kila sehemu unaweza ukaiangalia. Ukishamaliza hapo basi, mpenzi mtazamaji, kitu kinachokuja kufuata, nataka nikuelekeze vitu vichache. Ukiwa umeshikilia mouse yako hii ambayo ina move hapa, ukibonyeza control alafu kidude kilichopo kitufe katikati ya mouse yako ukakizungusha, utaona utapeleka peji yako upande wa kulia na kushoto. Wow, vizuri. Je, ukibonyeza shift alafu ukazungushe, utaona utaipeleka peji yako chini na juu. Hii ukibonyeza alt, kwa kweli utaangalia hapa chini, kama utakuwepo hapa chini utaangalia. Ukibonyeza alt alafu ukazungusha hicho kitufe chako, utaona una play mbele, unaenda huu mshale unaenda mbele na nyuma. Unapokuwa unaenda mbele na nyuma ni sawa sawa na play. Ina maana kwa hali hii ukibonyeza alt A utaona ni sawa sawa umeweka play katika remote yako, au unaweza ukatumia hapa kupause na kuplay, na hapo unaweza ukaplay kuja nyuma au ukaplay kwenda mbele. Kwa hiyo ni maamuzi yako. Lakini kuplay ni alt A kwa ufupi, kwenda mbele. Nadhani ukibonyeza control shift alt A, sasa sijui kama kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti huko. Shift alt A una play kuja nyuma na kusimama kuja nyuma. Nenda ujaribu jaribu hivyo vitu, utaweza kuvigundua zaidi. Hapo tutaenda, utaipenda Blender. Blender kama unataka uwe katika dunia ya sasa, nitazame. Ukibonyeza control na alt alafu ukazungusha kitufe chako cha mouse yako, utaona peji yako unaizungusha kwa usawa wa ulalo. O kizunguzungu. Watazamaji walioko humo wataona kizunguzungu. Je, ukibonyeza shift na alt alafu ukazungusha, unapeleka juu chini, unazungusha juu chini, mama. Ukitaka urudi katika hali ya kawaida unaweza ukabonyeza moja.
3. Tunaendelea na unaweza sasa ukajaribu kuzoom huku nikiwa nimeshikilia control alt, naweza nikasogea nikazungusha. Nikiwa nimeshikilia control yenyewe naweza nikasogea, nikibonyeza nikizungusha hichi kitufe chenyewe na zoom ndani na nje kilichopo kwenye mount. Kwa hiyo unaweza ukajaribu wewe mwenyewe kuitafuta kwa kutumia hizo nani, unaweza ukaiweka page yako kadri unavyotaka kutumia hivyo vitu vyote, ni hizo nani nizo kuelekeza command. Unazungusha huku umeshikilia hapa, nimeshikilia control alt nazungusha, nikishika control, nikishikilia shift alt utaona nazungusha hivyo, nikizoom utaona na zoom cha ndani tena, nikibonyeza control alt utaona natafuta page ikae maeneo gani, shift alt nataka niangalie kutoka kwa juu kidogo, nikitaka nisogeze pembeni kidogo control afu naipeleka mbele, nataka nipeleke juu shift afu naipeleka juu, nataka nizungushe kuja chini tena shift alt naizungusha kuja juu, nairudisha hali ya kawaida. Jitahidi ujaribu kuangalia hali hiyo, utapata. Na nabonyeza 7 kuangalia kutoka katika hali ya juu. Nina set kamera yangu iwe katika usawa wa A wa mstari wa Y. Nikibonyeza R kwenye kibodi yangu nina uwezo wa kuizungusha kamera yangu kwa kuzungusha mount ikaangalia box. Kwa kuchukua ili jua naweza nikabonyeza upande wa kushoto katika mount yangu, huku nimechagua jua nikalileta nikaliseti upande huu, nikalileta upande huu kwa upande wa X. Alafu nikija hapa nikileta mount yangu nikalenga usawa huu wa ulalo huu kamshale kama katatokea. Iwapo nikiklik upande wa kushoto mwa mount yangu na uwezo wa kushikilia na kuvuta page yangu nikaipanua na kuipunguza. Na iwapo nikija nikabonyeza upande wa hapa ni jua, na uwezo wa kubadilisha jua langu nilolichagua liwe lisio kwenye point, liwe kwenye jua lenyewe. Utaona linapoelekea. Sitaki ielekee huku, nitabonyeza R nitalilenga lije kwenye box hapa kwa sababu ndo watu wangu walipokaa. Iwapo nikibonyeza 3 nitaangalia katika upande wa kulia. Iwapo nikibonyeza 1 nitaangalia upande wa mbele. Nikibonyeza 5 nitaangalia katika hali ya usawa. Na naweza vile vile nikazidi kuset. Nikibonyeza 0 nitaangalia kwenye kamera, nitaona box langu linaangalia upande wa chini. Iwapo nikichagua hapa nitakuwa nimechagua. Nikibonyeza kamstari nitakuwa nimechagua kamera, na uwezo wa kuishika kamera na kuishusha chini kwa kubonyeza G. G. Nimeishusha chini. Alafu naweza vile vile nikaizungusha kwa upande wa X. Iwapo nitabonyeza R alafu X, nitazungusha kamera yangu iwe inaangalia hivyo. Alafu nitaishika vile vile nitaishusha chini kwa upande wa G Z, juu ishuke kwa upande wa Z. Hapo nitabonyeza R alafu Y, nitaizungusha kamera yangu upande wa Y kwa mstari wa Y. Alafu nikishamaliza nikibonyeza G alafu Y nitaihamisha kamera yangu upande wa Y, sijahitaji. Kama nikibonyeza G alafu X nitahamisha kamera yangu upande wa X kuweka box katikati. Huo ndo mwanzo mzuri wa Blender. Mpaka hapo ukifikia utakuwa umenifuata vyema. Tuonane katika tutorial inayofuata. Mbona dakika hazijaenda hizi? Mtazamaji, mbona dakika hazijaenda hizi na tutorial yangu mimi nataka nikamilishe dakika 15. Labda kuna vitu vichache naweza nikakuelekeza. Sawa, nibonyeze 0 nitoke katika hali ya kawaida, nibonyeze 3 nije usawa mbele, nibonyeze shift alt niangalie upande wa juu, control alt, shift alt na kuzungusha mouse. Iwapo nikichagua ili box afu nikalifuta, nitabonyeza X afu nitakubali kwa kubonyeza upande wa kushoto wa mouse yangu, nimefuta. Afu nikibonyeza shift A nitaka selections zitatokea hapa. Iwapo nikibonyeza A nitakuwa plane, nitakuwa nimechagua plane, lakini imetokea upande wa juu, sitaki. Control Z ni kwa undo, na nitabonyeza shift S kuweka cursor to the center, yani eneo kitovu kiwe upande wa katikati. Iwapo chochote kile nikitaka kije upande wa katikati. Na maana nikibonyeza shift A nikaleta plane, plane itatokea upande wa katikati. Kuiscale au kuifanya kubwa, nitabonyeza S alafu nitafuta mount yangu upande wa kulia ama kushoto, nitaikuza. Ukibonyeza kamera utaangalia. Hayo kawaida. Naenda kasi na spidi moja ya ajabu, mpenzi mtazamaji, naona dakika zangu zimeisha.
Hapo tupofikia tutorial inayofuata, nitakuwa nakufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza maandishi mazuri ndani ya Blender. Nifate, ulikuwa na Ulavo. Bye.